Sahi hakuna cha money bouquet ati CBK wamekataa. Ni mbaya. But CBK has approved this one. CBK, Chapo Beans of Katakata. Surprise your lover this Valentine's. The new approved bouquet, CBK.
Ai, tumefurahi bwana. Ai, ah.
Unaona government imeamua kuingililia kati ya sisi ma broke niggas. Jio pressure ilikuwa ina increase sana. Sasa naona ni kama imeanza ku decrease. Jua kuna vile wewe unaweza changa do hivi ufikishe hata 300 uende kubuyia dem maua, alafu msanii anataka kumuua na buffet mzima imejaa do manze. So government naona manze, government manze imeamua kusaidia sana manze. Top shota siku zote. So Kenya iko sasa ni hao walikuwa wanapatiana maua zimejaa do, watafute kitu kingine watakuwa hata wanakam. Hata kama mtaleta buffet ya nyama, mkuwa mnaleta buffet ya nyama. Hata kama mtakuwa mnaleta buffet ya makeki, mkuwa mnaleta buffet ya makeki. Lakini mambo ya pesa, gava imeamua kutusaidia sisi kama ma broke niggas. Imeisha kabisa. Imeisha kabisa.
Guys, I'm here to talk on behalf of the boy child. A lot have been happening. And since last year, as boy child, as men, we had decided to do better, especially on the Valentine's Day. Central Bank of Kenya leo akatoa ujumbe wakasema it's illegal to fold money like bouquet of flowers, as if we don't have enough flowers. And this is what we had decided last year. This year tutafanya hivyo Valentine's, tukasema Valentine's tutatengeneza bouquet za maua. Sijui kama ni ile ya Butita waliona. But as boy child tunaumia. Every time we start to do better, something must come through. Sasa nimesikia kutakuwa na mgomo ya matatu on the 14th of February. Kama sio hiyo, nasikia sijui kutakuwa na sensitization of communicable and non-communicable diseases within our masses. Ati ndio tuzuie watu kukufa in our community. Sasa hawataki tufanye Valentine's vile tunataka kama wanaume. Sisi tumejitolea. Tumejitolea. As men, as boy child, who is going against us? What else have you heard it have happened on the 14th? Juu mimi nimesikia hizo. And it's as if the devil is fighting the boy child. A lot of other things are coming up on the 14th of February. Ni nini ingine umesikia? Tuchanuane.
Mungu wa single people halalangi, let me tell you. Amejua hii Valentine's. Eh? Watu wenye wako kwa mapenzi wanataka kujifanya huku wakipeana money bouquet left, right and center. Mungu akajua sasa anatumia CBK, Central Bank of Kenya. Central Bank of Kenya has warned people from using money, pesa like the note kutengeneza money bouquet. Nilijua tu, nilijua tu mtafikiwa. I knew mtafikiwa. So this Valentine's, no money bouquets. Ati mnataka kutupostia left, right and center. No money bouquets. Eh? To you people who are dating broke men, semeni Bwana asifiwe. So guys, yeah, it's like that. Watu wa money bouquets, sasa maneno yenyu kaput. You know what I'm saying?
Sasa hii 3 million yenye nilikuwa nisha withdraw na nilikuwa nimtengenezee money bouquet ya tapeleka wapi hii pesa? Sasa unaona sasa ataona ni kama siku anataka, but serious unaniona amekataa, mimi sitaki kushikwa niende jela ati abaki bila mtu. Sasa hii pesa sasa nitapeleka wapi surely? Ningempea like kumpea, but sasa itabidi nirudishe tu bank. Hiyo ndo.
Mtu wangu, CBK imesema hii mambo ya kucheza na pesa, sijui mnakunja mnaunda maua, iishe. Ni mbaya. Wasichana wanaweza dhani ati sasa labda tumeungana na CBK ndio hii maneno iishe, lakini ni mbaya tu mtu wangu. Wameona yenyewe haiwezi. Hawa wanaume wenye wako na kierere itabaki sasa tu wamechukua coins waunde maua za coins. Juu yenyewe ni mbaya mtu wangu. Aya lala. Si ati mimi niko na beef na hizo maua ama nini. Juu hata mi si ndio hii nilitengeneza yangu. Si mnaona ni mbaya, lakini CBK imetuchezea pazuri mtu wangu. Hey, shukran jo Baradhuli.
CBK, why? Why? Yani mngengoja hata Valentine's ipite surely? Why? CBK, why? Na venye nimengoja Valentine's yake surely CBK. Hey. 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 CBK, why?
Okay. Okay.
No more money bouquet this Valentine's Day because CBK imesema such practices compromise the integrity of Kenyan shillings banknotes and render them unsustainable for circulation. So hata kuna sijui a penal code under section 367 where ina prohibit the defacement, mutilation or impairment of currency notes. So if you're planning on getting your girlfriend, your wife, wherever, your side chick, money bouquet, you gotta think bigger because you no longer are allowed to do so.
Nyinyi Central Bank mmenikosea sana. Yaani just when I had decided hii mwaka sasa ndio mtoto wa mtu lazima asikie vizuri apokee money bouquet, sasa ndio mnaleta hii maneno ingine yote. When I had planned sasa hii ndio mwaka Aswito anafaa awinjo maber, then you guys do this thing. In case you're wondering what I'm talking about, the central bank has released a notice wakisema kwamba the public should refrain from engaging in acts zenye zina damage banknotes. Wanasema vitu kama kutengeneza money bouquet ina first of all inaharibu since zinakuwa stapled, zinawekewa glue, so money processing machines kama ATMs na zile za kuhesabu pesa zina reject hizi banknotes, so ina force zikuwe withdrawn from circulation prematurely. Kwa hivyo nasema tafadhali, kupeana pesa si mbaya, lakini peana in cash, isikuwe money bouquet. Lakini hapo you guys bwana, hebu think about that thing. Mmenikosea sana.
You could soon face the force of the law for the viral romantic gesture involving making a cash bouquet from Kenyan banknotes. This is after the Central Bank of Kenya sounded a warning against the use of Kenyan shillings banknotes for decorative purposes. CBK noted that citizens have increasingly been using banknotes to create cash bouquet, ornamental displays and other decorative arrangements, often folding, rolling, gluing, stapling or pinning the notes.
At least finally the government has banned the use of money for decorative purposes. And here they were talking about what you guys normally do, using money to make bouquets. Yes. At least finally on 14th tutapumua. Hiyo upuzi ya, oh, sijui look at what my bae has got me. Na by then nimeambiwa therapists should learn to read their notes. Kwa sababu hata wanatupatia notes na hawazipiti, hawazisomi, kinawaramba.
E bwana, kwa wale watu ambao wamejipanga siku ya Valentine, CBK has issued a warning.
Ndio.
Wale ambao wamejipanga kwa flower bouquet wakati wa Valentine, CBK imetoa onyo kwa wale watu ugift wapenzi wao hela.
Ndio. Naam.
Kaka, money bouquet.
Money bouquets.
So unajua sasa hivi kuna wafanyabiashara ambao wanakutengezea bouquet si ya flower lakini ya hela.
Ya hela unachukua laki zako 50,000 unatengezewa pale.
Thao thao, thao thao, 200 200, 50 50.
Hata kuna paka ya coins.
Inatoka poa sana.
Ndio.
Unajua? So CBK imepeana onyo kwa misusing the Kenyan shilling banknotes for decorations like cash bouquets.
Wow.
Asema kwamba folding, gluing or stapling notes damages currency, disrupts ATMs and violates the law, and CBK urges non-damaging ways of gifting cash. Kama wataka kumpea mpenzi wako hela, usitengeze flower bouquet kumbe ni 2000 umeichenchenya 50 50.
Haki ya Mungu.
Alafu na staple. So kitambo tuwe staplers ni nini, ina damage note. Najua note bwana ile ni legal tender ile.
You know?
Yeah, legal tender.
Yes.
Hufai kui damage. So wale watu wote wa flower bouquets ama money bouquet wamekosa kazi.
Mwanangu, bonge moja la warning. Alafu moja inakuja wakati jamaa wetu wa kudansi ameacha kudansi.
Nani huyo?
Ting tiring ting ting tiring ting ting tiri moya.
Moya ana dance bado.
Anasema haya afanye zile storm.
Oya, ziekeni tu cash hivi gift mtu.
Ama mtumie kwa simu.
Mtumie kwa simu alafu tuone message, lakini usione message edited. Tumieni message za kweli.
Ala, kuna wale edit.
Ah, mwanangu hujaona?
Bahati naye.
Ah.
Mimi nilikuwa nakushoaje, ile 1500 nilikuwa nimetoa hapa, nimekupangia Valentine's nikutengeneze money bouquet. Ah, manze, usikii itabidi tu nimecancel jo. Itabidi nimechukua za coins. Manze, itabidi nimechukua za coins my love. Najua karibu do si poa, si poa na lazima tufuate gava, unajua? Lazima tufuate gava, lazima tufuate sheria. Si uona nao. Sawa. So mimi ndaduaje huo denge ndamshotua aje cheki rada, so mtengenezea 43 bob. Alafu achukue kobole kobole, alafu ikibaki hiyo 13 bob itabakia juu.
Achukue 30 kuboleza 30 alafu 13 bob. Hiyo 13 bob aeke mabob bob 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 bob, bob mingi. Sawa? Kwanza asisahau kuweka ile ya brown. Ile ya brown ndio at least hadi ikiweza achukue hizo za brown ndio at least zikae madhao dhao hivi, si ndio baby? Rangi ya dhao kama mpoa wangu. Ah, jamani. Sasa mi hivyo tu nilikuwa nakushow my love. Nilikuwa nakushow tu hivyo. Sitabonga baadaye. Manze. Hadi mimi nakulombo tu. Bye. Ayaya. Ukisema tuta winning sality.
Better than the rest. Better than the rest. Better than the rest. Can't test.
Go inna the light, nice like the road. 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 Go inna the light, nice like.